Naam, hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Diamond bila ihiana ameweza kumposti Zari. Unajua Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story aliweza kushare nasi kipande cha video akiwa anaimba moja ya nyimbo ambazo kwa namna moja ama nyingine tunaona inapatikana katika EP ya 4. Sasa inasemekana kwamba Diamond kwa namna moja ama nyingine ameweza kumposti mama watoto wake Zari, na ameweza kuonyesha love sana, kwa sababu tunaona Zari yuko pale Uganda kwa familia yake, na kama unavyojua kabisa kwamba Zari pale Uganda ndiko chimbuko lake. Sasa tunaona ukaribu huu wa Diamond pamoja na Zari una maana nyingi sana. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Zari na Zuchu, lakini pia sasa hivi Zari tunaona kama ameingia hapo katikati, na tunaona yeye mwenyewe Diamond ameweza kumposti Zari na kuandika maneno yafuatayo. Zari alikuwa na enjoy nyimbo na akaandika mama Kae na T, au sio? Mama Kae na T. Sasa unajua Zari ana watoto wawili mbarikiwa na Diamond ambao ni Nillan pamoja na Tiffah. Tunaona alikuwa ndani ya gari akiwa anaenjoy moja ya nyimbo katika EP au album ukipenda kuita hivyo ya Diamond Platnumz. Amekuwa akisupport sana kazi za Diamond since way back, na ni moja ya baby mama ambaye huwa anaonyesha kabisa love kubwa kwa Diamond Platnumz. Na kwa namna moja ama nyingine tunaona amekuwa akijitahidi kwa kiasi kikubwa sana kumpromote Diamond. Kuna wale ambao pia kwa namna moja ama nyingine hawajui kilichopo nyuma ya pazia, kwa sababu wengine wanaona pengine labda pengine wameachana au vitu kama hivyo, lakini kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba Diamond pamoja na Zari ni kitu kimoja kabisa. Ni kitu kimoja, na tunaona kule Uganda, au sio, na mambo yanazidi kuendelea vizuri. Anakula bata, yuko na washikaji tofauti tofauti, wakiwa na enjoy life, wakiwa kwenye club mbalimbali. Tunaona alikuwa ametoka zake katika mizunguko yake pale jijini Kampala, na alikuwa anaimba nyimbo ya Diamond. Sasa hii inaweza kusema kwamba ni dongo kwa Zuchu, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond ni kama anajaribu kuchochea kitu fulani hivi, na watu inaonyesha kabisa kwamba wameanza kuamka tena, na leo wamesema kwamba tusilale. Sasa ukichunguza kwa makini utagundua kabisa kwamba kuna mapenzi kati ya Diamond pamoja na Zari, yani asikwambie mtu, kuna kitu ambacho kinaendelea, kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond na Zari, kwa sababu sio bure, kwa sababu kuimba nyimbo ya Baba T au sio, afu unajua kabisa Baba T yupo na mahusiano na Zuchu, ni kitendo naweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine kinaweza kuleta maswali mengine kwamba ili penzi ambalo tunaliona kati ya Zuchu pamoja na Diamond, je, ni kweli au ni kiki? Sasa hapa inaanza tena kuwagawanya watu kufahamu ni kweli Diamond yupo na Zuchu au anamtumia tu kibiashara. Lakini sasa mama watoto wake, au sio, na ye mwenyewe Diamond ameweza kumposti na kumwandika kwamba yeye na kumuita Mama Kai na T. Sasa hii inaashiria kabisa kwamba amewamisi sana familia yake, na kwa vyovyote vile Zari yuko Uganda na Diamond yuko Tanzania. Kwa hiyo inawezekana lolote linaweza likatokea, kwa sababu ameenda pale kwa ajili ya mambo yake kifamilia, lakini pia kibiashara zaidi, na pia kwa namna moja ama nyingine promotions zinaendelea kama kawaida. Hawa ni wafanyabiashara, ndugu mtazamaji, kwa sababu tunaona wapo katika show moja ya Young Famous and African, na kwa namna hiyo basi hii inaashiria kabisa kwamba usije ukashangaa ukaona Diamond pamoja na Zari wanarudiana, lakini hawa wanajua kutengeneza mkwanja mrefu, yani hawapo kizembezembe kihivyo. Na tunaona Zari yeye huwa anaangalia sana anaangalia sana pesa, pesa inazungumzaje, na hii ameiposti tu.
Ni kama dakika 50 zilizopita, na hii inaashiria kabisa kwamba Zari kwa namna moja ama nyingine amevutiwa na album mpya, ya mume wake, nazungumzia Diamond Platnumz. Na kwa namna hii inaashiria kabisa kwamba kukawepo na jambo ambalo litakuja hapo baadaye, au sio? Na kwa jinsi inavyoonekana ni kama Zari anajaribu sasa kuamsha mashabiki zake kwamba still bado anamkubali Simba, au sio? Na still kwamba anaonyesha mapenzi ya dhati kwa Simba, na tunaona hata yule ambaye ni mpenzi wake kwa kipindi cha hivi karibuni, tunazungumzia GK Chopa, tunaona kabisa kwamba kama jamaa yule kama amepigwa chini, ni kama alikuwa ametumika tu kwa ajili ya kiki, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine watu tulimuona alikuwa akiongozana sehemu kadhaa na Zari, na baada ya kuongozana sehemu kadhaa na Zari, tunaona jamaa huyo ni kama sasa hivi ni kama kazimiwa data hivi na Zari, au sio? Na ni kama analipwa, inasemekana kwamba analipwa kwa ajili tu ya kuweza kupromoti biashara zake, au sio? Na hii asikwambie mtu, ni kwamba Zari kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anamkubali sana Diamond kwa sababu ni mwanaume ambaye yuko moyoni mwake na pia ni baba wa watoto wake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zari ni kama anajaribu kuweza kuchangamsha dimba, au sio? Na sasa hivi sasa Zari ni kwamba inawezekana yuko mbioni za chini ya carpet. Inasemekana kwamba kuna uwezekano Zari kutua Tanzania, au sio? Inawezekana kabisa kuna uwezekano wa Zari kutua Tanzania kwa sababu pale Tanzania bwana mambo yamekuwa ni mengi sana. Diamond amejiachia sana na Zuchu. Sasa endapo akitua pale Tanzania, Zuchu ataficha wapi sura yake, au sio? Na je, ataweza kung'ang'ania katika nyumba ya Diamond? Kwa sababu tunasikia kwamba tayari ameshahamia, yani ameshahamishia kabisa mizigo yake yote pale Mbezi Beach. Je, Zari atakubaliana na hilo jambo? Je, atakubaliana kabisa kwamba Zuchu aendelee kukaa na au kuweza kushare chumba kimoja? Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zari aweze kukubaliana nacho, na Zuchu inabidi tu atafute sehemu ya kuweza kuanza kujibanza. Sasa tunaona kabisa Mama Dangote pamoja na Zari ni washikaji na ni watu ambao wanapendana sana, na siko nafiki kabisa, ni watu ambao wanasapotiana kwa kiasi kikubwa sana, wanafahamiana kwa muda mrefu, tofauti na Zuchu ambaye ni mtoto wa juzi tu pale katika record label ya Wasafi. Dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.